Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, na nashukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu ambapo ametujalia kuona siku nyingine ambapo basi ametujalia. Na utakumbuka kwamba wakati uliopita tulikuwa tunaangazia katika swala hili, tumeongea kumhusu Danieli ama kitabu cha Danieli kuhusu Shadraki, Meshaki na Abednego. Tumeongea kwa muda pale na nashukuru kwamba kuna mengi ambayo tumeweza kujifunza kutokana na kifungu hiki kuhusiana na maisha ya Shadraki, Meshaki na Abednego. Na ningependa tupate kuendeleza, na hapo jana tukawa tunaangazia kifungu hiki. Of course tulianza kwa kusema, kwa kuongea kuhusiana na mtu ambaye unajiuliza pale, mbona Mungu ameruhusu nipitie haya yote? Mbona ameruhusu hali hii yote? Na tukapata kujifunza kwamba things are changing in our favor. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo tuliweza kujifunza pale. Na hii leo ningependa basi tuweze kuendeleza, na kama ndio wajiunga nasi for the first time, ningependa kujuza kwamba ni wakati uweze kusubscribe ili usiachwe nyuma. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo click notification bell, kuna alama kengele iko hapa chini, just click pale, itakuwa vema zaidi. Naam. Na kwa sasa hivi basi ningependa tupate kuendeleza zaidi. Kumbuka huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Ni iwapo ungependa kusemezana nami, my personal mobile number waweza nipata nayo ni 0722 24 39 49. Kwa yule ambaye ungependa kusemezana nami, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Naam. Niruhusu basi tuendeleze pale tunapozidi kwa pamoja asubuhi ya leo. Naam, kitabu cha Danieli, niruhusu tungali tu pale, kuna kitu ambacho Mungu anataka tujifunze pale, na kabla tumalize basi atoki pale. Kwa hivyo kitabu cha Danieli, Daniel chapter 3, tusome mstari kuanzia wa 20 hadi 22. Danieli sura yake ya 3 kuanzia mstari wa 20 hadi 22. Maandiko yanasema vipi? Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraki, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Mstari 22. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali sana, na ile tanuru iliyokuwa inawaka moto ilikuwa ina moto sana, mwako wa moto ule ukawaua wale watu waliowashika Shadraki, Meshaki na Abednego. Naam, napoangalia pale napata kutambua kwamba ilifika wakati ambapo mfalme akaamuru akasema kwamba moto huo ukapata kufanywa mara 7 zaidi. Na baada ya kufanywa mara 7 zaidi, yani ni kama hawakuamini kwamba moto huu utawachoma. Kwa nini? Kwa sababu wamefanya moto kuwa mara 7 zaidi, lakini kando na kufanya uwe mara 7 zaidi, wakafika wakati ambapo wanawafunga. You can imagine watu ambao mnawatupa kwenye moto, na kando na kuwatupa kwenye moto unapata kwamba mpaka mmewafunga mikono yao. Na la ajabu ni hata mtumii watu just anybody kuwatupa kwenye moto, wakachukua wale the strong men, wale ambao wana misuli, watu ambao wamekula wakashiba. Kwa hivyo wanachukua wale watu wazito ili hao watu watumike kwa ajili ya kuwatupa moto. Najiuliza, was it necessary kutafuta watu ambao ni wazito, watu ambao wana misuli ili watupe kwenye moto? Was it necessary? Nafikiria kwamba maybe ilikuwa njia moja walikuwa wanataka, kwa sababu moto ni mkali sana, wasiwatupe, wasichukue watu ambao ni hafifu wakawatupa wakakosa kufika kwenye moto kule. Kwa hivyo walitaka wafike pale katikati ya moto ili wachomeke properly, yani kila sehemu ya mwili ipate kuiva. Kama moto ulikuwa umefanywa 7 times more, so walikuwa wanataka waive kabisa. Lakini la ajabu ni la kushangaza hapa ni hili kwamba unajua Mungu ni wa ajabu. Kumbe njia ambayo kuna siri moja ambayo yafaa tupate kutambua. Wakati unajua twaishi, sometimes twaishi, kuna watu hao walifungwa wakitupwa kwenye moto, lakini kuna watu ambao twaishi kwa ufungwa. Watu ambao wanaishi kwa ufungwa, walizaliwa, wanaishi maisha yao yanakaa ya kifungo tu. Mtu ambaye ushaiona vipattern fulani katika familia, unaona vitu fulani, watu wamefungika katika hali fulani, watu hawezi olewa kwa hiyo familia, watu hawezi pata katika ndoa, hawezi pata kazi katika hiyo familia, hawezi pata watoto katika hiyo familia. Kuna ufungwa fulani, kuna kitu fulani, kuna kipattern fulani, kuna hali fulani ya ufungwa. Kwa hiyo basi ninapoangalia katika swala hili napata kwamba Hawa kina Shadrach, Meshaki na Abednego walipewa hicho kifungo, wakafungwa na wakatupwa kwenye moto. You can imagine that is double. Umefungwa na kando na kufungwa umetupwa kwenye moto. Lakini wakitupwa pale wakijua kwamba basi hapa tumewaweza, hapa imeisha. Kumbe hawakujua kunaye Mungu ambaye jana tulijifunza tukajifunza kuhusiana na mtu wa nne. Kunaye Mungu ambaye ndiye mtu wa nne. Kunaye Mungu ambaye ndiye msaada wetu, ambaye anakuja at the appointed time, at the ninth hour. Mungu naye hutokeza, na akajitokeza kwa wakati unaofaa. Na alipojitokeza alifanyaje? Ule ufungwa wote walikuwa wamefungwa, na sijui kama walikuwa wamefungwa for how long, lakini ule ufungwa wote walikuwa wamefungwa nao. Biblia inasema kwamba mpaka mfalme akashangaa. Ukisoma mstari ambao tumesoma pale, Biblia inaongea kuhusu basi hao wakafungwa. Na verse 21, basi watu hao wakafungwa. Yani wanafungwa ili hali they are not resisting anything. You know, ushaienda mahali ambapo haupigani na mtu lakini yeye anang'ang'ana, amejihami, ako tayari kupigana na wewe. Yani anajidefend ni kama mko vitani. Na mko vitani. Kwa hivyo wakawafunga kabisa. Kuwafunga kabisa wakatupa pale, ndio kusiwe na neno lolote la uongo eti oh, wamefanya hivi hawajachomeka na kadhalika. They were ensuring that. Na baada ya kufanya hivyo wakatupa pale. Ukiangalia mfalme pale mbele anashangaa, anasema si tulitupa pale watu watatu ndio, lakini naona watu wanne wakitembea ngali wako huru. Yani they are free, vifungo vyao vimetoka, wanatembea wakiwa huru. Nani aliwafungua in the first place? Wote walikuwa wamefungwa. Kumaanisha kwamba mwenye hakuwa amefungwa pekee ni huyu mtu wa nne. Na huyu mtu wa nne siri yake ama mbinu yake, mbinu ya Mungu kutumia ili kuweza kuwafungua kutokana na ufungwa ilikuwa ni moto. Ilikuwa ruhusu waingie kwenye moto ili waweze kufunguliwa. Na ujue la ajabu ni moto huo ulikuwa unateketeza tu vile ambavyo havikuwa vinahitajika. Na ni ombi langu Mungu akapate kuleta moto maishani mwako ambao utateketeza vyote ambavyo havihitajiki. Kama ni vifungo vya aina yote, natamka ufunguliwe leo. Kwa watu ambao wamekuwa wakiota ndoto za kiajabu ajabu, unaota ndoto na watu waliokufa, unaota ndoto na ukifuatwa na manyoka na kadhalika, naomba kwamba kwa sasa hivi Mungu akatume moto ukateketeze majoka hayo yote, ukapate kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uhuru wako siku ya leo. Mungu akakuweke huru kwa jina la Yesu Kristo. Na mbinu Mungu anatuweka huru ni kupitia kwa moto. Huenda labda ulikuwa unajiuliza, mbona niko katika huu moto? Mbona napitia haya yote? Ni kwa sababu Mungu hutumia moto kuweka watu wake huru ili vyote ambavyo vihitajiki viteketee. Naam, ukiangalia kama hilo, kingine ambacho kihitajiki maishani mwako, kuna watu ambao kinachowasumbua si vitu vingine, si uchawi, ni marafiki wao wa karibu. Na Mungu analeta moto kuteketeza na kuwatoa hao marafiki wote. Mbona niseme hivyo? Jamaa ambao walitumika, wale wenye misuli na kadhalika, ambao walitumika kutupa Shadraki, Meshaki na Abednego kwenye moto, hao ndio waliteketea. Na naomba kwamba yeyote ambaye anapanga njama dhidi yako, ama yeyote ambaye anatumika na shetani kinyume nawe, amepanga maovu, ana makusudi mema, ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba moto huo unapokuondolea vifungo vyote, hao wote nao wakapate kuteketea nao. Yani ni moto ambao unakupa ulinzi. Maana ukisoma Biblia ndio upate kujua ni Mungu, ni wakati ambapo unatambua kwamba Biblia inaongea kuhusu kwamba walipotoka pale, hata kunuka moshi tu, hata nywele peke yake haikushikwa na moshi. Hawakunuka moshi, hawakuchomeka, nguo zao zilikuwa intact. Kile kilichomeka ni zile chains ambazo walikuwa wamefungwa nazo. May every chain ambayo imetumika kufunga wewe ikapate kuteketea, ikapate kufunguka. May it be set loose now in Jesus name. Vifungo vyote kwa maisha yako, vifungo vyote ambavyo vimetumika na shetani kinyume na ndoa yako, kinyume na biashara yako, kinyume na maisha yako, natamka kwamba vifungo vyote vimefika mwisho. Mungu anakuweka huru sasa kupitia kwa moto ambao umepitia. Na ishara ni kwamba kuna moto labda umekuwa ukipitia, mambo yamefika mahali yakakuwa mabaya zaidi, hali imefika mahali ikakuwa ngumu zaidi, maybe ni kwa masuala ya kifedha, huenda ni kwa masuala ya kihuduma, mambo yamefika mahali yamekuwa magumu zaidi, unashindwa hadi lini? Lakini asubuhi ya leo ombi langu ni kwamba Mungu kupitia kwa moto wa Roho Mtakatifu akapate kuteketeza vyote ambavyo shetani anatumia kwa ajili ya kuleta vifungo fulani kwako. Kuna breakthrough fulani ambazo zimekosekana. Kuna watu ambao wanatoa ahadi kwamba watakusaidia, wanapokuja tayari kusaidia, unapata kwamba something ina happen, hawakusaidii. Anko yako ambayo ulikuwa unafikiria huyu atanilipia karo ya shule, amefika mahali amechange tu, ama ameachishwa kazi, ama something ime happen tu.
Unapata mchungaji ambaye ulikuwa unampenda, kitu imefanyika tu, yani wakati ambapo uko katika uhitaji, something just happens ili kukuseparate ama kutenga na usaidizi kutoka kwa huyo mchungaji. Ombi langu kwamba chochote kile, iwe ni laana ilinenwa, yawe ni maneno yalisemwa na watu, iwe ni mpango wa shetani, vyote hivyo ambavyo vimepangwa kinyume nawe, natangaza asubuhi ya leo kwamba unawekwa huru, vikapate kuteketea. Moto ambao shetani alikusudia akadhani kwamba utakuangamiza wewe, badala ya kuangamiza wewe unaangamiza vifungo vyote, unaangamiza maadui zote, unaangamiza wote ambao wana mpango wa kinyume nawe kwa jina la Yesu Kristo. Shadraki, Meshaki na Abednego, badala ya kwenda kuteketea kwenye moto, walienda kule kuabudu, walienda kumtukuza Mungu, maana walijua kwamba ni Mungu ambaye ndiye msaada wao. Nawe pia nahisi kujuza kwamba popote pale ulipo, msaada wa pekee ni Mungu. Mtu wa nne ambaye tulijifunza hapo jana, basi ndiye twahitaji katika maisha yetu. Sijui nazungumza nani, lakini nikwambie kwamba popote pale ulipo, wacha huyu Mungu akatume msaada wake. Wakati unapoona na ishara kwa wewe ambaye uko katika unapitia hali ngumu, na ama ishara wewe ambaye uko pale ukiona mambo yameweza kuchemka zaidi, jua kwamba Mungu ako katika biashara ya kuokoa, ako katika biashara ya kuteketeza vyote ambavyo havitokani na Mungu, vyote ambavyo vilikuwa kama ufungwa kwako, vyote ambavyo vimekuzuia kwenda katika next level, vyote ambavyo vimekuzuia kuingia kwa ndoa, kuingia katika nyumba yako, kuingia katika kufaulu kwako na katika utele wako, kwa jina la Yesu Kristo. Naomba asubuhi ya leo kwamba Bwana akaingilia kati katika maisha yetu na katika maisha yako, na ateketeze vyote ambavyo havihitajiki maishani mwetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Mi hapa ni VMM. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane kwa pamoja. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu waweza nipata kwa nambari ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Hiyo ndio nambari ya WhatsApp, nambari ya kupiga, ama unaweza pia tuma pale kwa wale ambao wangependa kutuma support yao, maana ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema pia tuweze kutoa sadaka zetu, tuweze kusupport ministry hii, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo nambari unaweza tumia nambari ya simu ambayo ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Naam, na vile vile pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, no click notification bell. Kuna alama ya kengele hapa chini, just click your notification bell, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure you subscribe na Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nikawa nagusia tu siri ambazo Mungu hutumia kutuokoa. Wakati mwingine ni mambo ambayo hatukutarajia. Kuna watu ambao tumeishi kwa ufungwa kwa muda mrefu, lakini kuna mbinu ambayo Mungu anatumia, na mbinu ni ya moto wa Roho Mtakatifu. Moto uteketeze vyote visivyohitajika, na wewe ukapate kuinuliwa na uwekwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Amen. VMM, ukipenda Victor Mandala, subscribe and bye bye. God bless you. See you.